Ahmed Ally na hongereni na poleni pia.
Pole ya nini?
Si hamna kocha?
Matola mpishi au?
Nyie hamna kocha. Hamna kocha. Tukubaliane kwanza hapa.
Matola nani?
Hamna kocha kaka.
Kwa Simba yetu sisi bila hata kocha tunacheza.
Sasa siri ambayo nilitaka nikupe ni kwamba ushatazama yale mapicha ya mavampire na mazombi. Zombi sana anajua kabisa yashakufa. Hana cha kupoteza. Kesho tunakwenda kuwang'ang'ania. Kesho Kwa sababu sisi tumeshakufa tayari.
Ng'ang'ania.
Kwa hiyo eneo ambalo limebaki ni kuwang'ang'ania kama mazombi na mavampire.
Ila mmekufa kabla movie haijaanza.
Sawa, sasa ndo mazombi wanavyokuaga. Sema mazombi waga wanafufuka kutoka makaburini hivi, wengine wanatoka sijui sehemu ambazo hazieleweki, alafu anakwenda kumng'ang'ania mtu. Kwa ndo mpango ambao kesho sisi tunakuja nao. Kwenye wachezaji 10, wachezaji 8 ni wa ndani.
Okay.
Wawili ni magolikipa. Nakupa siri.
Okay.
Kwa sisi tunaweza tukaamua kipa mmoja tukampa namba 9 pale akacheza, ni mwendo wa kuwang'ang'ania mpaka kieleweke. Kwanza nimependezwa na namna ambavyo umewaita mashabiki wengi wa Simba kesho, waje washuhudie namna ambavyo tunamng'ang'ania Simba kwenye mchezo wa kesho, na hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu mioyo ya wachezaji wetu imeshakufa kwenye huu mchezo.
Sawa.
Kwa hiyo jambo pekee ambalo litatuokoa ni kuhakikisha hatufi kinyonge. Lazima tufe na mtu. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wetu wa Fountain Gate, kwa sababu mkitoka nyinyi sisi ndio tunafuata kwa mashabiki wengi.
Ndani kweli.
Kwa hiyo na mimi pia nitumie fursa hii.
Mashabiki wanafunzi.
Mashabiki kaka.
Sawa.
Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii na fursa hii pia kuwaita mashabiki wa Fountain Gate ambao mpo Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine, jitokeze kwa wingi tuje tumng'ang'anie Simba vizuri. Ni mwendo wa mazombi tu, na tutaongea na Mbosso ili atuazime, atupe siri ya wale ambao waliingia nao kwenye Simba Day, kwamba ilikuwa kuwaje ili na sisi tumng'ang'anie mtu.